Waandishi wa habari nao hawako nyuma, wanahangaika hangaika nao ili kupata matukio.
Naye na kuongea naye. Naam, naomba tusimame kwa ajili ya kutoa heshima.
Ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania, lakini wapo watu ambao pamoja na jukumu la kawaida wao wanabeba dhamana kubwa kwa sababu wamepewa maandalizi maalumu tofauti na watu wengine, na hao ni wanajeshi wa ngazi mbalimbali, na ninyi ni aina hiyo ya watu mliopewa mafunzo maalum. Lakini kwa mafunzo hayo ambayo ninyi mmepata, mmebahatika kuyapata wakati wengine hawakupata bahati hiyo. Ninyi mnafahamu mambo ambayo mtu wa kawaida ambaye hakupitia mafunzo kama ya kwenu hayajui. Hivyo ninyi mnalo jukumu kubwa zaidi kwa taifa letu. Niwapongezeni kwa kukubali kubeba jukumu kubwa zaidi katika masuala ya ulinzi kwa taifa letu. Ndio mambo ambayo Watanzania tunayapigania. Mkakiishi kiapo chenu, mkatekeleze kiapo chenu. Niwashukuruni sana sana kwa kushiriki mafunzo na nawapongezeni sana kwa kuhitimu mafunzo.
Kozi hii ilianza na wanafunzi 160. Kutokana na sababu mbalimbali, wanafunzi 30 wa kiume na wa kike 15 walishindwa kuendelea na mafunzo kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo wanafunzi wanaohitimu kwa siku ya leo ni wanafunzi 104 wakiwa na jinsia ya kiume wako 88 na wa kike wako 16. Kwa idadi yao jumla inafanya kuwa na wanafunzi 104. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yalifunguliwa rasmi tarehe 1 Agosti mwaka 2019. Wanafunzi hao wamejifunza masomo mbalimbali kama ifuatavyo: wamejifunza kuata, wamejifunza mbinu za medani, wamejifunza usalama wa raia, wamejifunza masomo ya silaha ndogo ndogo, wamejifunza mbinu za kivita, wamejifunza mshikamano, upendo, usafi wa mazingira na zimamoto. Kulingana na mafunzo waliyopata, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wote 104 wamefaulu kwa viwango mbalimbali. Utakapohitimisha zoezi lako la kuwafungia kozi, wako tayari kufanya kazi sehemu yoyote, kwa sababu wamepata mafunzo yanayokubalika na taratibu wanakuwa wanazijua.
Shughuli zozote zinazohusu nchi, basi sisi tutakuwa tuko mstari wa mbele pamoja na wananchi. Kwa tutalinda mali zao kama tulivyo hapa, tutalinda wao wenyewe na tutalinda fursa zao ambazo wanazo.
Haya, ondokeni nyinyi, wengine waje wamalize hapo. Changamkeni basi, peeni nafasi, msije mkamrukia mgeni rasmi.
Kwa tutaitumikia serikali yetu kwa uaminifu na uadilifu.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.